Kabla Mufti hajaongea, zawadi ya mwisho Babdeo hii tuimalizie, na hii ni picha yake Mheshimiwa Mufti, picha rasmi inawaka tai Mheshimiwa Mufti, mashallah. Hii ni picha rasmi ya Mheshimiwa Mufti kama tunavyoiona picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, itakaa ofisini. Kazi nzuri sana ya Babdeo, mwandishi wa Mufti. Mufti falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa ndugu yangu Said Saleh Ibn al-Habib Said Hussein Ibn Ahmad Badawi Jamalul Lail, Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Ibn Sheikh Al-Hadi, mashekhe wote mliohudhuria, Sheikh Al-Hadi Salum, Sheikh Abbas Ramadhani, mashekhe wote mliohudhuria, hatuwezi kumtaja kila mmoja kwa jina lake, kina baba na kina mama, vijana madrasa Al-Irshad, walimu wa madrasa Al-Irshad, waandishi wa habari, vyombo vya usalama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo kwanza nimefurahi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuhudhuria katika hadhara hii. Kwangu mimi ni mara ya kwanza sijahudhuria hadhara hii, ila ninakuwa na habari tu na ya hadhara hii, lakini sikupata bahati ya kuhudhuria huko nyuma. Yameelezwa mengi juu ya mzee wetu Al-Habib Said Hussein rahmatullahi alayhi, na yote yaliyozungumzwa ni sawa sawa, na kila mmoja kazungumza ncha tu kwa sababu ya muda, na haiwezekani kumzungumza hata iweje. Tutakuwa na mijaladi mingi ya kumzungumza mzee wetu, lakini nirudi tu kuzungumza juu ya tawadhu. Mzee wetu alikuwa mtu mwenye tawadhu kubwa sana, tawadhu yenye kutisha hasa, kwa sababu alikuwa kwa wazee wenzake, kwa mashekhe wenzake, kwa wanazuoni wenzake, lakini kwa watoto bado tawadhu ni ile ile. Ndio jambo la ajabu alilokuwa nalo. Alikuwa na tawadhu ambayo haina tofauti kwa watu wa aina yake, lakini kwa watu wa chini yake bado tawadhu ni jambo kubwa sana, na ndio somo kubwa sana ambalo tumelisoma kwake. Tumefaidika na yeye katika kipengele hicho, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnyanyua sana. Kuna wanazuoni wengi, lakini Mwenyezi Mungu alimnyanyua sana kutokana na tawadhu. Anaposema wale msemaji asema, inna tawadhu'a min khisali almuttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi. Ni mtu akiwa na tawadhu, Mwenyezi Mungu anamnyanyua, kwa sababu tawadhu ni katika jumla ya mambo na sifa za mcha Mungu. Na ndugu yangu hapa Said Saleh alisimama katika kueleza ucha Mungu wa Al-Habib Said Hussein Badawi.
Ndio maana nikasema hatuwezi kumaliza kueleza habari yake. Alikuwa na mambo makubwa sana. Nitafanya juhudi pamoja na Said Saleh na wengine tuliopo hapa, kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Alhadi, kina Babdeo na wengine katika mashekhe na masharifu, na bado tunaye mzee wetu Said Ahmad Badawi. Tutengeneze kitabu. Kwa sisi kusimama simama katika minasaba kama hii hatuwezi kumaliza habari ambazo watu wanazihitaji kuzijua za Al-Habib Said Hussein Badawi. Sasa tujaribu kutengeneza kitabu ambacho hakitotosheleza, lakini ishara zilizomo zitamtosha yule ambaye atakuwa amekisoma. Tumueleze kidogo katika baadhi ya mambo na tukumbushane juu ya mambo mbalimbali. Kulikuwa na mtu mmoja, wala si sharifu yeye, si sharifu kamwe, namjua, lakini kwa mara kadhaa alikuwa na Al-Habib Said Hussein Badawi, afa akasema na mimi ni sharifu pia, na Said Hussein Badawi kaka yangu, sharifu kaka yangu na nini, lakini mimi namjua sana mtu huyu, namjua sana, lakini ndio sharifu kaisha mkubali kuwa ni sharifu. Sasa kila inapokuwa yeye lazima awe mbele na akae na sharifu, na watu wanapokwenda kumwamkia sharifu wanakwenda kumbusu na nini, yeye hata kabla hujafika yeye anatoa mkono kabisa. Yeye mwenyewe Sharifu Hussein hafanyi hivyo, lakini ilikuwa inatusumbua katika nyoyo zetu kwamba huyu mtu namna gani tumwambie, alafu haiwezekani kumwambia, mzee yupo hapo, utamwambiaje? Akaambia lakini atabusiwa na watu, ikifika mikono 40 atasalimika huyo. Lakini mimi nilikuwa ndio wa karibu kuweza kumwambia, lakini nilishindwa kumwambia. Lakini alitokea mwana kikopo mmoja akamwambia mzee kwamba huyo hamna jambo, si sharifu. Akaelewa Sheikh. Lakini baada ya hapo Sharifu Al-Habib Said Hussein aliendelea kumfanya kama ni sharifu tu. Akaambiwa, bwana sharifu, mbona anaendelea kuwa ni sharifu? Mbona Al-Habib anaendelea kumweka katika nafasi zake, nafasi ile ya kwamba ni sharifu? Nikamwambia mwacheni, msishughulike nayo, mwacheni Al-Habib na mambo yake, na ana macho, ana uwezo wa kuona mbali. Sasa hilo huo ni mfano mmoja wa namna ya tawadhu aliyokuwa nayo Al-Habib Hussein. Kule Korogwe kulikuwa na mwana mmoja hivi wa ovyo ovyo hivi, yani mtu wa ovyo ovyo hivi, na kibwa kasida hivi basi anaruka ruka, anafanya hivi, anakunja mguu mmoja na anacheza kasida na mguu mmoja na nini. Vijana wanamuelewa wote wa Irshadi hao. Wanamuelewa hasa yule Abubakar, kina Abubakar, kina Ghalib wanamuelewa. Watu wanakereka, wanataka kwenda kumtoa na nini? Mwacheni. Sharifu anasema mwacheni. Na anakuwa yuko Bennett na Sharifu. Sisi tuko mbali, yuko Bennett na Sharifu. Tawadhu ya mzee. Si kama hamjui, namjua huyu yukoje, lakini bado anaona kwamba huyu ni mtu wa kuweza kuheshimiwa na watu wote. Baadaye kwa watu wakaelewa, kwa hamfanyi chochote tena, manake Sharifu mwenyewe ndio anaye tena. Kwa hiyo mzee alikuwa na tawadhu ya hali ya juu, na ni somo kubwa sana tawadhu. Yaani mtu akikosa tawadhu, basi hata uchamungu wake, ualimu wake, ushekhe wake unaporomoka kwa sababu hana tawadhu. Wa inna tawadhu min khisali almuttaqi, katika mambo na sifa za wenye kumcha Mungu ni tawadhu. Na mzee wetu alisimama sana katika tawadhu, kama kwamba anatufundisha kuweni mutawadhiin. Kuna mengi mimi nimeyaona, kwa sababu kama alivyosema Sheikh Walidi kwamba Al-Habib Said Hussein hapa kuna kipengele haikuzungumzwa, alitoka kwa kuondolewa kweli hapa.
Na alipokuwa amerudi kule Lamu na yakapita aliyopita, akatembea katika nchi mbalimbali kwa mujibu wa hii documentary ambayo imezungumzwa hapa. Ulifikia mwaka sasa Mwenyezi Mungu akajalia na amekubali dua, Mzee Mwinyi akakubali kumruhusu arudi. Kipindi hicho mimi nilikuwa sana Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalullah, na mimi ndio nilikuwa msemaji wake mkubwa. Kila ukiona hafla ananisimamisha mimi nazungumza. Al-Habib Said Al-Badawi mwaka wake wa mwisho akaniambia, Abubakar, huku Tanzania ndio basi tena sitaonekana tena, hutoniona, nitakufa. Na aliniambia wazi kwamba nitakufa Alhamis, nitazikwa Aljumaa kabla salati Aljumaa, uje. Wakati huo sasa ndio mwaka alifunguliwa Al-Habib Said Hussein Badawi, na akaja naye huko. Akamwambia Sharifu, na kuachieni huyu ndio atakayeshika na njia zangu, huyu ndio atakayeshika njia zangu, Said Hussein. Na maulidi ya Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili kule Tanga, Mgombezi, Korogwe, Quran tukufu ilisomwa na mwenyewe Al-Habib Said Hussein Badawi, kama ilivyo ufunguzi wa Tamta. Alisoma Qur'an alikuwa Said Hussein Badawi, alitoa mawaidha, aliamrishwa Said Ahmad Badawi. Kwa hiyo ni mtu mwenye mambo makubwa na wamemuona watu wakubwa kwamba ni mtu wa namna gani. Sasa kama alivyosema, hata tumzungumze vipi Al-Habib, mimi ninayo mengi ya kuzungumza, nayo mengi, lakini haiwezekani. Labda nikugusie nikija mgeni. Nachekesha kidogo na ni vizuri mcheke muone raha kidogo. Wakati ilipotokea nafasi ya umufti, wakajaza mashehe wengi kwa ajili ya nafasi ya umufti. Mimi Al-Habib Said Hussein aliniita, ambia usiache, atakuja kushika nafasi ile mwana kikopo, tutapata tabu sana. Maneno ya Al-Habib Said Hussein. Wapi? Kurasini kule nyumbani kwake. Nikamwambia mimi sina tamaa tamaa sana masuala haya. Hata wakati ule ambao Sheikh Medi aliniagilia mimi kwamba nishike nafasi ile, mimi nilikataa, nikapendekeza apewe Sheikh Isa Shaban, alafu mimi nikawa mpambe. Kwa hiyo sina jambo hilo zaidi. Akasema lazima ugombee, lete fomu yako. Nikampelekea fomu yangu, akakaa nayo. Kisha akaniambia siku kadhaa njoo uchukue. Nikaenda siku hiyo Kurasini, akaniambia bwana chukua hiyo, wapelekee jamaa. Nikachukua nikaenda. Lakini aliniambia, nimekuangalia kwenye uso wako, wewe unapata, wewe ndio utakuwa mufti. Kwa tulipokwenda Dodoma na kukapita iliyopita, hata wale waliokuwa wanahangaika katika kutafuta mufti, mimi nilikuwa nacheka tu. Mimi najua hawapati, napata mimi. Hawajihangaisha tu. Hawapati kabisa, napata mimi. Ndio maana kwa 100% nilipata. Tena saa 5 tu nimepata. Yuko mtu mmoja alikuwa adui yangu, hanipendi, maana yake si lazima upende na watu wote. Alipanga kufanya dua baada salati dhuhuri ili nisipate. Sasa mimi saa 5 ya siku ile ishapata, yeye anangojea afanye dua baada ya dhuhuri. Kisha akapigwa simu na huyu hapa Abubakar Omar, bwana alhamdulillah rabbil alamin. Hakunani? Ba alhamdulillah Sheikh Abubakar keshapita ndio mufti. Ha? Anaona hata ile dua tena ya saa 7 baada ya salati dhuhuri itafanya kazi. Karama za watu wakubwa kama hao. Kulitokea mtu mmoja alikuwa ana nyumba kubwa ya ghorofa ambayo Al-Habib Said Ali bin Ahmad Badawi akija huwa anafikia hapo, na sisi tunakuwa naye hapo, kama kusoma tunasoma hapo katika kila kitu.
Sasa ilipokuwa Al-Habib Said Ali amefariki na kamwacha Said Hussein Badawi, ile kwamba akija lazima tumpeleke katika nyumba ile kama alivyokuwa mwenyewe, ile tabia tukaiendeleza. Lakini sasa kulikuwa na taratibu tofauti. Said Al-Badawi alikuwa hana watu wengi, yeye alikuwa yeye tu na wazee watatu na sisi. Kama mimi nilikuwa na yule Muhammad Khitam, ndio nilikuwa na yeye Muhammad Khitam na mimi, nilikuwa watu kama watatu tu wanne basi. Lakini Said Hussein ana kundi, anakuja na madrasa nzima watu 30, watu wangapi. Ile akaona da, chakula kitawezekana hapa, sitapata hasara. Akasirika kasirika. Alipokasirika habari zile zikamfika Said Hussein Badawi, akakasirika sana Said Hussein Badawi. Na nilikuwa na wasiwasi alimwapiza kwa sababu ni mtu tajiri mkubwa. Alianguka chini, kaharibikiwa kila kitu. Yaani kafikia kanda mbili kutia pini. Wallahi, kwa sababu ni mtu namfahamu, nilipata taabu sana. Nikakaa nikafanya upelelezi, nikamwambia hapana, Alhabib kakasirika, kamwapiza huyu. Watu wote wanaogopa kumwambia jambo, lakini mimi kwa sababu nilikuwa mpenzi wake na mwanawe, mwanafunzi wake, nilimfuata akamwambia, Alhabib, kuna watu mimi nawaonea huruma sana. Nani? Fulani. Na nini? Wameharibikiwa sana wale watu. Wale watu walikuwa ni watu matajiri. Siku moja alibishana huyo mtu ninayemzungumza, alibishana na mwindi mmoja ambaye alikuwa ana pesa sana. Yule mwingine anasema mimi nitatandika pesa kuanzia hapa Korogwe mpaka Tanga mjini, hiyo gari zinapita juu ya hela zangu mimi jinsi zilivyokuwa nyingi. Yeye akajibu ambaye wakati wewe unatandika mimi nitakuwa nazichoma nilizonazo mpaka utakapofika. Sasa mtu wa namna hiyo afu anguke chini awe hana kitu chochote, ni jambo la kutisha. Basi nikakaa naye mzee, nikazungumza naye, nikamwambia mzee, watilie fatiha bana, waombee Mungu wale watu, ondoshe ghadhabu zako na hasira. Akakaa kimya, akamwambia basi nipeleke. Akachukua bakora yake akaiweka kwenye mkononi, tukaingia katika gari, mimi na gari, tukaingia kwenye gari yangu, tukaenda mpaka kule. Kufika akafanya fanya dua, akaomba Mungu, akawashika na nini, akamaliza. Wiki tu wale mabwana wamerudi katika nafasi. Karama peleka karama za mzee. Kwa hiyo kuna mengi ambayo hatuwezi kuyasema, lakini machache ni hayo ambayo ameyafanya mzee wetu na tabia alizokuwa nazo. Afu akiwapenda sana wanafunzi wake. Alikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Abubakar. Huyo Abubakar ndio alosomesha somesha hawa kina Ghalib ni mko. Yeye ametembea naye sehemu zote hizo zilizotajwa. Said Saleh nadhani amefahamu. Sasa alikuwa mamake ndiye aliyebaki, wazazi wake, na amekuwa mzee, hana mtu wa kumtazama. Anataka kuomba ruhusa, hawezi kumwomba ruhusa. Angalia kijana huyu mwanafunzi alikuwa na tawadhu ya mwalimu wake, anashindwa kumwomba. Na amewafuata mashehe wengi mpaka kwa Dar es Salaam, wasema jambo hilo hatuwezi kumwambia Sharifu sisi bwana. Kila mmoja alikataa. Akafanya mahesabu akanifuata mimi. Unifuata, nikamwambia basi mimi nitamfuata mzee. Mimi nikamfuata Lushoto, nikaenda zangu mpaka Lushoto. Nilipofika nikamwambia, lakini wewe usiwepo, utakaponiona mimi wewe nenda mjini katembee, niache mimi peke yangu. Basi tukakaa na mzee, nikalala pale na nini. Nikamwambia, akamwambia Sharifu, huyu mwalimu huyu ana matatizo kule kwao, wazazi wake wote wamefariki, mzazi wake ambaki mama yake, na ni mzee sana, hana wa kumsaidia. Huyu mruhusu arudi. Akanyamaza. Basi kwa kuwa umekuja wewe nimemruhusu, lakini tumfungulie duka, tumfungulie.
Duka, awe na biashara yake na nini, anasomesha na hivi, asende tena akawa naombaomba tena akawa shekhi wa Fatiha. Afunguliwe duka. Hiyo mipango ikafanywa na baadaye akaruhusiwa, akarudi kusomesha kule kwao Digo, lakini hakuwa na umri tu, Mwenyezi Mungu akamkhitari Shekhe huyo Abubakar. Kwa hayo ni katika jumla ya mambo ya Alhabibu Hussein ambaye kafanya mambo makubwa. Mimi nilikuwa nataka kusimama katika upande wa tawadhu. Tawadhau hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhara ahadun ala ahad. Huu ndio mwongozo wa Mtume. Sasa Said Hussein alikuwa ndio mambo yake, penda watu, kula na watu, kuzungumza na watu, kuwanyenyekea watu. Yeye ndio anatakiwa kunyenyekewa, lakini yeye ndio ananyenyekea mwanzo watu, hafokei watu, hajinaki kwamba mimi nani. Mimi nimemwona mtu mmoja alijidai kuwa Said Saleh, alijidai yule mtu kuwa yeye sharifu zamani, mwaka 67 hivi, asema yeye sharifu. Sharifu nani? Sharifu Kombo al-Haidari. Kulikuwa na Sharifu Pangana anaitwa Kombo al-Haidari. Alafu alipotea yule Sharifu Kombo, hajaonekana. Aligombana na mkewe kidogo, afu alikuja kupotea tu, hajamuona tena Tanga kule. Sasa akaja kazuka yeye asema kwamba yeye ni Sharifu Kombo al-Haidari yule aliyepotea. Basi anaombea watu na nini na ghasia. Ukaenda kumwamkia, wewe mbona utakupita ufahamu mchezo? Mimi Sharifu Kombo wewe. Mambo kama hayo tujayaona sisi kwa Sharifu Hussein. Sharifu anaanza kugomba kwamba yeye ni sharifu, sio mtu wa mchezo, lazima uje. Sharifu Hussein hayupo katika jambo la namna hiyo. Kwa hiyo mzee wetu kwa kweli alikuwa mwalimu, kafundisha, na mambo ya kunyenyekea watu alikuwa ni mambo yake. Amekaa kama ulivyosema na wanasiasa, watu wa aina zote, manake kila mtu yeye ni wa kwake. Katufundisha na sisi tumechukua nyayo zake. Mimi nakumbuka yuko mtu mmoja katika zama za kugombea mambo haya ya uongozi, alimfuata Al-Habib Said Hussein. Ile ninakwambia najua mengi, ngoja nizungumze kidogo na ile. Alipomwendea akamwambia, mimi nataka uniombee Mungu nichukue nafasi. Akamwambia basi inshallah nitakuombea. Siku hiyo nalimpa pesa labda milioni 10 au 5, sikumbuki vizuri. Basi siku hiyo Said Hussein alikuja, ambia vipi jamani, ile sadaka mlionipa hiyo. Kwa nini? Upati. Naam, upati nakwambia. Mimi kampeni niliyofanya, influence nilionayo, unasema Hussein, huyu jamani shekhe gani huyu? Huyu shekhe gani? Kabla mimi shekhe ndio mimi, lakini ndio hupati. Hela zenu hizo mnaondoka zangu. Huyo na bakora yake na jiba lake. Washabiki tukamfuata tukamwambia, vipi Sharifu, mbona mmwambia yule jamaa namna hapati yule? Atakuja kuniambia Abubakar. Kweli ilipofika kipindi hakupata. Watu wana macho naona, wao nafikiri watu wote ni sawa sawa bwana. Kuna basarun na kuna basira. Kuna vitu viwili. Kuna basarun ni jicho la kuona vitu hivi, vitumbua nini makochi. Sorry. Alafu kuna basira. Basira ni jicho la ndani. Basira jicho la ndani, yani unaona vitu ambavyo havionekani na watu wa kawaida. Yeye alikuwa na vitu vya namna hiyo. Tumkumbukeni mzee wetu kama alivyosema Al-Habib Said Saleh, tutengeneze vitabu vijana wako, tukusanye maalumati, na tumwandike kitabu ili tuweze kufaidika. Aya ainu judi bidam'in ghazir faqadna al-imam ad-diya al-munir rahalta walakinna dhikraka fi hanaya al-qulubi kanajmin mudhi ka'anna al-ma'adhina tabki al-asa wa tan'a rahilan kalawi ash-shafaq Husayn sakabta ad-diya al-azim wa 'allamtana al-khayra darban qawim faya laita lid-dahri kunta al-baqa walakinna hukma al-ilahi al-qada. Tulitengeneza beti mbili tatu kwa ajili ya kumlilia Na kumsikitikia mzee wetu. Tulitamani mzee wetu abaki milele, lakini hukumu ya Mungu haituruhusu kubaki milele, kwa sababu njia ndio hiyo hiyo, ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Tufaidike na aliyotufundisha, ilmu yake, mambo yake, tabia yake na kila kitu chake ambacho amekifanya Said Hussein Al-Badawi. Nakumbuka maulidi ya mara ya kwanza alipokuja katika mwaka wa mwisho wa mwanzo, ndio anarudi baada ya kufunguliwa huku Dar es Salaam, walifanyika pale Masjidi Nur pale Magomeni, na wakati huo Sheikh Qasim bin Juma Foundation alikuwepo na ndiye alikuwa muaidhi siku ile. Kisha mara ya kwanza ndio ikasoma kasida aliyotunga Said Ahmad Badawi, ala ma raaina mithla tiflin yatimi fata min Quraishin munsifi wa rahimi. Alafu mimi ndio simama kuifasiri na kuweka wazi na kuinasibisha na vitu vingine, wa innaka la ala khuluqin azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.